Tunakushukuru Baba, tunakuinua, tunakutukuza. Twasema ni asante kwa jioni ya leo na kwa kazi ambayo umefanya katika masaa hii. Tunaliinua jina lako. Wewe ndiye Mungu, utabaki kuwa Mungu. Sisi ni viumbe vyako Baba, tutazidi kukuabudu. Tumekaribia kiti chako cha enzi katika masaa za mchana wa leo. Tunaomba Roho wako ndiye ashuke na kutawala. Roho wako atuguse. Roho wako atuinue. Roho wako atuishe tena upya, ili tufanane na wewe kwa sura na kwa mfano wako Bwana. Nafsi zote zimefika mahali hapa. Acha Baba nafsi yako iungane na nafsi zao. Roho wako awe connected na roho zao. Mawazo yao yawe mawazo ya kimbingu. Mbingu iwe wazi juu yetu Bwana mchana wa leo. Tunakutukuza Baba, tunakuinua. Tunashangilia kwamba wewe ni Mungu, unatosha. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Unatosha, unaenea katika jina la Yesu Kristo. Amini. Salimia aliye kando yako, mkaribishe. Hapo mmekaribisha kweli? Karibisha, karibisha, karibisha ule aliye kando yako. Vile umemwona leo si vile utamuona kesho. Kwake kuna utofauti tofauti. Kesho ni mtu mpya. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Yule ni bosi aliye kando yako. Tajiri. Amina. Na wakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Ni mchana wa amani, mchana wa baraka, ni mchana wa miujiza. Kwa wote umeingia mahali hapa, lazima upokee chako. Tuko katika wiki, tumefanya wiki karibu 3-4. Tulikuwa katika seminar, wengine walichukua tu kawaida, lakini kuna watu wamepokea vitu. Na alama hizi kulingana na mafundisho tumepokea zitafuatana nao. Wale wamejifunza na wale wameamini, na lile neno limekuwa neno lao la siku. Nasema lazima utashuhudia. Bwana asifiwe. Tumejifunza somo linalozungumza kuhusu kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Nilipenda niwaelekeze kuondoa hii fikra ambazo tunazo. Tunajua kwamba Roho Mtakatifu anapatikana kanisani peke yake, anapatikana kwa watumishi, anapatikana kwa wajakazi. Wale ndio wana Roho Mtakatifu, na sisi tuna karoho kadogo ambao kanatuchunga, ijapokuwa roho mkubwa anabaki kanisani. Mimi nakueleza kwamba toa fikra zako huko. Roho wa Bwana anahusika kwenye maisha yetu ya kila siku, kwa kila kitu na kwa kila jambo.
Amen.
Ikiwa hujawahi elewa Roho Mtakatifu, leo nahitaji hii moto wa Bwana ukuguse. Toka mahali hapa na uwepo. Huu mguso wa Roho Mtakatifu unafufua maisha yako na kufungua milango yako iliyofungwa. Usiwe tena mtu wa kawaida. Vitu vyako visichezewe tena na mwovu shetani. Hatua zako zinaposonga mbele, Roho wa Bwana anakupatia tena hatua nyingine. Kwani ni Mungu mzima anayefanya kazi kwa kutoka katika position ya 0 anakufikisha kwenye position ya kwanza na ya pili na kupanda. Ni viwango tofauti kadiri tunasonga kumwelewa. Shida ni kubwa sana. Huu Roho wa Bwana atembea ndani na atembea tena nje. Wakawaambia msitoke wapi? Yerusalemu. Hawajajazwa nini? Roho Mtakatifu. Wakijua Roho wa Bwana sipokuwa nao watashindwa. Napenda kueleza kwamba vita viliinuka kiasi kikubwa wakati Yesu amefufuka. Vita vilikuwepo tu, wanawatafunya tafunya, wanatafuta tafunya tafunya watu, ilikuwa tu kawaida. Lakini Yesu alipofufuka akamnyang'anya shetani funguo la uzima, akamnyang'anya shetani funguo la utajiri, akamnyang'anya kila kitu alichokuwa nacho, kwani alikuwa amenyang'anya mwanadamu utawala. Mwanadamu akarejeshewa sasa utawala. Shetani akainuka, akawa na hasira, akasema sasa sahi tupigane na hao wanadamu ambao wamepewa mamlaka. Yesu akawaambia, sasa hapa msiondoke Mkiondoka kama hamujajazwa, shetani atawapiga, atawatafunya kama kalanga. Kamilisha ujazwe Roho Mtakatifu uende kwenye biashara zako. Kamilisha ujazwe nguvu za Mungu ili uweze ukafaulu kwenye biashara, katika miradi zako zote. Kamilisha kama Roho wa Bwana yuko ndani yako. Na akasema Roho wa Bwana ako pamoja nanyi, yuko kando yako, tena ndani yako. Sasa leo Kristo anashangaa, anasema mungeelewa nimekufa juu yenu ili huu Roho wa Bwana apate nafasi kwenye maisha yenu, ili muweze kuwa washindi. Hamutajipigania, mimi Roho wa Bwana ndiye nitawapigania. Ametupea kitu kama msaada, lakini wanadamu hawajaelewa. Tumejifunza kwamba shida nyingi yatokana na mahali ulipozaliwa. Ulizaliwa wapi? Ni maternity gani iliyokulea? Ni baba yupi aliyekuzaa kiroho? Sikuzaliwa kimwili, ni kuzaliwa kiroho. Nani aliyekupea neno la uzima? Nani aliyekupea neno? Ile neno lilikuwa ni neno bila roho, ndugu yangu utaumia. Wewe kwako ni kujiuliza, sasa inakuwaga je? Je, kweli Mungu yupo? Kwani aliyekuzaa hakukupea neno lililo na ufunuo, lililo na Roho Mtakatifu, utabaki ukilia. Mimi nabadilisha maternite zote ambazo hazikuwa na neno la uzima la Roho. Mimi naachilia maternite mapya ya Roho Mtakatifu ndani yako. Utamuhisi, utamgusa, utamuona. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Ni maternite ya dini. Nikodemo akafika mahali kuna Yesu. Kumbe alizaliwa katika maternite ya kidini dini. C'était grand théologien. Walisoma, hawana hekima ya kimbingu. Wanauliza mambo madogo madogo. Inawezekanaje nitarudi? Nani kwambia mtu anaweza rudi tena ndani ya tumbo? Hiyo swali inaonyesha kwamba alikuwa mtoto mchanga. Nitaingia tena namna gani ndani ya tumbo mahali nilipotoka? Wewe ambao ulisoma, Roho wa Bwana anapokuwa ndani yako anakupatia ufunuo. Anakufunulia. Huwezi ukauliza uliza maswali madogo madogo, kwani wewe ambao unavikwa Roho Mtakatifu, Mungu anajifunua kwako na akili yako inafunguka katika jina la Yesu Kristo. Acha akili yako ifunguke katika jina la Yesu Kristo. Uone muujiza wa Bwana. Kitu kinachostahili kwetu. Napenda niwaeleza kwamba kuna mtu aine, mtu ana vitu vitatu vinavyomkamilisha. Nitaonesha kwa picha mahali hapo. Sura 5:23. Watesalonika ya kwanza. Utusomee. Watesalonika ya kwanza.
Tesalonika ya kwanza sura la 5 shairi la 23.
Bwana awatakase kabisa katika roho, katika nafsi, katika mwili. Muhifadhiwe muwe kamili mpaka siku atakapokuja. Inamaanisha mwanadamu ana hivi vitu vitatu. Sasa mwili wabeba mtu wa ndani. Huyu mtu wa ndani ni roho na nafsi. Hii ni esprit. Sasa usipokuwa na uhusiano na roho wa Mungu, roho yako imekufa. Nafsi yako isipobeba tabia za Mungu, tayari hakuna vitu vitaonekana kwenye maisha yako. Biblia inasema kwa jinsi ulivyo ndivyo nafsi yako ilivyo. Ukibeba tabia ambazo si za Mungu, unabeba tabia za shetani na maisha yako itaonekana negative. Sasa Mungu wa amani anahitaji atutakase kabisa katika roho, katika nafsi na katika mwili. Tuhifadhiwe tuwe kamili, hapana dale za pepre. Yeye anahitaji akutakase, akamilishe, kuondoa kila virusi yote ya dhambi, kuondoa kila virusi yote ya kibinadamu, anakubadilisha kuwa kama Mungu. Kusudi la Mungu ilibidi mwanadamu aishi kama Mungu alivyo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:23, 26, anasema tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu ili aweze kutawala.
Unipatie tabure hapa siku tatu. Tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano. Sura si macho, si masikio. Angalia mwenzako, sura yake ni kama nani kuambia Mungu anaongea juu ya mambo ya sura nje. Ni mwili. Mungu hawezi kuanja umba mwili kama hajaumba mtu wa ndani. Na mtu wa ndani ndio lazima awe na sura. Na hiyo sura yake ikiwa ni sura ya Mungu, mtu wa nje atafanana na Mungu. Nafanya mfano mahali hapa. Leta ingine taburi. Mungu akasema, tumfanye mtu kwa sura yetu ili aweze kutawala. Baba kazi yake ni muumbaji, c'est un créateur. Mwana ni neno, tena uhai, tena uzima. Roho Mtakatifu ni nguvu, tena mamlaka. Sihitaji mtu kulala. Amsha aliye kando yako, mwambie si muda kuniombea. Sasa hii tunalishwa neno. Kwani kuna kitu ambacho Mungu anakuja kufanya kwako. Anakuja kufanya miracle kupitia somo hili. Na Mungu anakuja kufufua. Hata ulikwama kiasi gani, lazima ufufuke katika jina la Yesu Kristo. Kwani kuna neema ya kukuumba tena. Kuna magonjwa yaliachilia kwako, kuna maisha yaliachilia kwako ambayo umeshakufa, lakini neno hili linakuja kukuumba.
Amen.
Tumfanye mtu kwa sura. Ni Baba kiele createur. Anazungumzia hawa, anasema si tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Sasa nawaeleza kwamba Mungu, kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu, hawana mwili, ni maroho. Ce sont les esprits. Hawezi kuona hivi kwa macho. Yeye anaweza kavuka mahali hapa, anaingia katika ukuta, anaenda. Sasa tunafanya mtu anayetufanana. Toa hali ya kimwili. Ondoa maisha yako kusema alitengeneza pua. Ondoa kwanza hapo tu katika hali ya mwanzo. Nahitaji ni kurejeshe katika original yako ili ujue mahali ulipotoka kwenu kama kuko vipi.
Amen.
Tuondoke katika hali ya kimwili kimwili. Kwani nina macho marefu, mwingine kuna pua ndefu, mwingine kuna mikono mirefu mirefu. Ondoa hali ya kimwili na warejesha kwenu mahali mlipotoka, ili muishi na mamlaka ya kiroho.
Amen. Hallelujah.
Maisha yetu yanaanzia kiroho. Ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hawana mwili, hawana pua, hawana macho, lakini ni maesprit. Sasa tunatengeneza mtu esprit aliye kama sisi. Baba, c'est un créateur. Le Fils, c'est la parole, la vie. Le Saint-Esprit, c'est la puissance. Sasa huyu hakukuja kuambia nimefanya mtu kama no. Akasema tumfanye mtu dans l'assemble. Mungu ni upendo, hafanyi mambo yake bila kushirikisha wenzake. Alafu titre yake kama baba, akachukua titre yake moja, akatoa kisehemu, akaweka mahali hapo ya uumbaji, akaiweka ndani ya mwanadamu. Na huyu mwana naye akachukua neno lililo na uzima, linaloleta amani, naye akaliweka mahali hapo. Akachukua huyu naye akachukua nguvu na mamlaka, naye akaiweka mtu. Tayari Baba amevika, ameonekana. Mwana amekuja, ameonekana, na Roho Mtakatifu amefanya nini? Ameonekana. Mimi nakuuliza hapa, umeona watu wangapi? Anavikwa nani? Baba. Anavikwa nani? Na anavika nini? Sasa mtu ni nani? Bwana asifiwe. Mtu naye ni Mungu. Pokea uungu katika jina la Yesu Kristo. Umevalishwa Mungu. Sura ya Mungu tayari iko ndani yako. Mfano wa Mungu ndio tabia zake zinaonekana. Alafu na nguvu na mamlaka. Shetani alipomtazama mwanadamu ya kwamba anavikwa Mungu kiroho, akasema we, mimi sina uwezo. Biblia inasema shetani aliumbwa kwa kumtukuza Mungu, kwa kumsifu Mungu.
Alitengenezwa kwenye hali ya dhahabu ya vitu fulani fulani vya tamani tamani, lakini mwanadamu akaumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kuna utofauti. Sasa huyu ambaye anavikwa Mungu tayari ni mtawala, hawezi kutawaliwa, yeye ndiye atatawala, kwani Mungu yuko ndani yake. Hapo unapotazama wakitafuta mwanadamu hataonekana, wataona Mungu ndani yako, wataona tabia za Mungu ndani yako, na huyu mtu ni neno litaonekana, kwani ni Yesu mwenyewe ndio anatembea. Watu wakuone kwamba umebadilika katika jina la Yesu Kristo. Aliye na sura na mfano wa Mungu, yeye hatakaa katika hali ya kawaida, atakaa katika maisha ya miujiza na ishara. Mwanadamu, shetani akasema hapana, nitaliinua kiti changu kwa yule aliye juu ili niweze nikafanana na yeye. Wewe unafanana na Mungu, lakini shetani anasema nitainua kitu changu ili nifanane na nani? Na aliye juu, ijapokuwa sisi tunafanana pamoja na Mungu. Sasa mwanadamu anatembea katika shamba la Edeni, hajielewi ya kwamba anafanana na nini? Mungu. Kisha akawaambia, walisema msikule, siku mtakufa. Aliwadanganya msije mkafanana naye, ijapokuwa mwanadamu na yu kama Mungu. Na ndio hali ambayo tunapitia siku ya leo. Alafu Mungu akasema hawa wanadamu hawataelewa. Kwa jinsi vile Adamu na Eva alitishwa katika shamba la Edeni, akadanganywa katika shamba la Edeni ya kwamba hayuko kama Mungu. Na leo ni hivyo hivyo. Mimi naachilia Roho Mtakatifu awe pamoja nao, awaeleweshe ya kwamba wao si wao tena, wameshabadilishwa, wanavaa sura ya Mungu na mfano wa Mungu, na lazima watawale. Hata wanavaa mwili, lakini aliye ndani iko Mungu. Akasema nini miungu? Mbuzi inazaa mbuzi na Mungu anazaa nini? Yes. Sasa ukiingia ndani ya Kristo, hii Roho Bwana inakuvika uwepo wa kiungu, watembee kwenye mamlaka ya kimbingu. Anasema miguu yenu kila mahali itapokanyaga itafanya nini? Itatawala. Mikono yenu kila mahali itakapogusa pepo atafanya nini? Ataondoka. Ikiwa mikono yetu itagusa mtu ni mgonjwa, lazima apokee uponyaji, kwani mkono wako si wako tena, ni mkono wa Mungu. Shetani akamdanganya huyu mwanadamu. Kadiri alimsikiliza shetani akaachilia. Alipoachilia akakula tunda, baba akaondoka, mwana akafanya nini? Akaondoka. Roho Mtakatifu akaondoka, amebaki peke yake. Na wakati amebaki peke yake ameshindwa. Juu yake hakuna ulinzi, anga iliyo juu yake imetoweka. Hapo shetani anamchukua, anamtafunya kwa jinsi anavyotaka, anamwendesha. Mwanadamu akaitwa mtumwa, akatawaliwa kuliko kutawala. Sasa huu mtu ndani, roho si roho tena ya Mungu, ni roho ya shetani ndio inakaa ndani yake. Inamaanisha hii roho ikavikwa roho ya shetani na nafsi yake ikavikwa tabia za movu za shetani, wivu, kiburi, kuabudu sanamu, hali ya hasira, hivi vyote vikakaa ndani yake. Sasa picha ya Mungu ikabadilika, si picha ya Mungu, lakini navikwa picha ya kishetani. Huu ni mtu wa ndani. Na mwili, magonjwa yanaingia, hali ya umaskini, baridi kamwingia. Mwanadamu hakuwa anavaa mavazi, alikuwa anatembea bila yake, hana chochote, wanamuendesha kwa jinsi wanavyotaka. Tayari akafa kiroho. Huyu mwanadamu amekufa kiroho. Mbingu ikaona ya kwamba mwanadamu lazima tumrejeshee tena upya, ni wetu. Shetani amemchukua, amemfanya kuwa wake. Mbingu ikafanya mpango kuokoa mwanadamu. Mwanadamu wakampangia, wakafanya mkutano, nani ataenda kuokoa mwanadamu, kumtoa katika hali ya shida, katika utumwa, katika hali ya kufungwa. Yesu aliye neno ndiye akasema hapo mwanzo palikuweko nini? Neno. Ilibidi neno likuje. Lile neno litakapokuja, likuje liingie ndani ya huyu mtu.
Ikiingia ndani yake, Baba ataonekana na Roho Mtakatifu ataonekana, kwani yeye ndiye anakuwa kiinjilisti. Akasema mimi ni njia ya kweli na nini na uzima. Hakuna yule ajaye kwa Baba asipokuja kwangu. Sasa leo tunahitaji Mungu aingie ndani yetu kwenye maombi. Tumependa Mungu aingie ndani yetu kwenye kutabiriwa, imeenda kinyume. Ilibidi neno la Mungu lije. Kama nimetoka Kenya kuja mahali hapa, nimekuja na lile neno la kuanza tena upya. Hata ulikufa kiroho, hata roho yako ilikuwa imeondoka, nafsi yako ikabadilishwa, nimekuja na neno la uzima, la ufufuo, ili uone mkono wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kama mbingu ilikuwa imeshakuachilia, mimi naleta neno litakaoleta Mungu aliye Baba na Mwana na Mtakatifu, ili uvikwe uwepo wa Mungu. Sasa hivi vitu haviwezekani kama Roho Mtakatifu hayupo. Roho Mtakatifu anatusaidia sana. Anakuja onekana katika lile neno. Wanaungana pamoja ili wakutengeneze tena upya, uwe na mamlaka ya uumbaji. Sasa kitakachosaidia ili Baba na Mwana Roho Mtakatifu wafanye kazi ndani yako na wewe uweze kutawala ni mtu wa ndani. Huyu mtu wa ndani. Hata hapo unaweza kuwa na biceps, unaweza kuwa na nguvu, unakimbiaka asubuhi, unanyanguaka vitu vikubwa vikubwa, lakini kama mtu wa ndani angali ni chini, haya inuka ni bure. Nimekuja na mafundisho ya kuinua mtu wa ndani. Atakapokuwa nguvu, atatoka katika hali ya mwili, yeye anatembea roho yake inakuwa juu. Mwili ndio huu, lakini wakati umepokea Kristo kama Bwana na unapewa mafundisho ya Roho, huu mtu wa ndani anakuwa iko napanda. Iko napanda katika dimension ya juu. Unaacha tembea uko juu, mwili uko chini, lakini roho yako iko juu. Ndio utajikuta wanakutega na dawa, lakini unakanyanga dawa, lakini wa ndani kwani iko juu, haitakufikia. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Soma kitabu cha Waefeso 3 mstari wa 16. Tutashuka hapa mpaka 20. Efeso chapitre 3 verset 16 à 20. Wale walikuwa katika mkesha, tulijifunza hii neno na lilibariki watu, na wewe litakubariki katika jina la Yesu Kristo.
Waefeso sura 3 kwanza 16
Mpaka 20. Tutaenda taratibu.
hadi 20, nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Awape nini kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake
Kuna kitu tumeandaliwa kupewa utajiri wa utukufu.
kupata nguvu na uwezo kwa njia ya Roho yake
Kuna nguvu, kuna uwezo kwa njia ya nini? Ya Roho wake.
katika mtu wa ndani,
Katika mtu wa ndani apewe hiyo neema, nguvu na mamlaka katika ulimwengu wa kiroho.
hata Kristo akae ndani ya mioyo yenu
Kristo amehitajika kukaa ndani ya mioyo yetu katika imani.
kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika mapendo,
Kuna shina na kuna msingi katika upendo.
ili awape kufahamu pamoja na watakatifu wote
Mufahamu pamoja na watakatifu wote.
upana na urefu, urefu juu na urefu chini,
Upana, urefu, chini na juu.
na kujua mapendo ya Kristo.
Shina ni nini? Pardon? Kuna shina na kuna msingi. Chimbuko.
Trozo kuna kwa rasini.
Yes, ni sasa analeta tofauti. Kuna msingi wa nyumba na analeta tena kama hali ya mti, ambao mti ambao lazima uwe na nini? Na shina yake ambayo inatokea. Mizizi ya Mungu sipokuwa ndani yako, ndugu yangu, hauwezi ukafaulu. Hawezi kumuelewa. Sasa mtu wa ndani amehitajika huyu awe na msingi na awe na shina ya kumuelewa Mungu katika kiwango cha juu sana. Mtu wa ndani akipata hiyo neema ya kupewa neno lililo na shina, lililo na msingi, umeshinda. Anasema hivi vitu vikionekana ndani yako, mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana, urefu na kimo na kina.
Leo watu wengi hawamjui Mungu na wanaenda kanisani, hawajui upana wake, hawajui urefu, hakuna. Ni Mkristo tu yule yule kawaida kwake tu, anaonaka tu tunaenda kanisani tunarudi. Mimi nakueleza, ukikaa katika mahali unakaa unatulia bila kuona, ukipanda ule amekuua. Watumishi wa Bwana, amkeni kuinua nafsi za watu, kwani nyumba ukijenga juu ya msingi lazima utapandisha briki, utaweka matofali, utatoa kwa matofali, utaweka sharpante, utaweka mabati, mpaka tena unarekebisha mpaka nyumba ifanye ijae, ipendeze. Lakini tumekuwa watumishi ambao tunapeana watu msingi na tunatulia. Vile mmekuwa na msingi, Mungu anakuja kutenda. Alama hizi zitafatana na wale walioamini. Kuna ishara, kuna miujiza. Mahali kuna shina, mahali kuna msingi, lazima tuone utofauti kutendeka juu ya maisha yako. Anasema tutajua upana na urefu na kimo. 19, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Kutimilika. Niko na mtu mmoja hapa, sijui kuna mtu ananisikia. Kutimilika katika utimilifu wote wa Mungu, kwa jinsi Mungu alivyo, na wewe uwe tu kama Mungu, utimilike katika yote. Bila 5% dans la totalité. Kwa jinsi Mungu alivyo, na wewe utatimilika kwa jinsi alivyo. Kama roho yako ina uwezo kuondoka mahali hapa iende Amerika, inawezekana, kwani Mungu anatembea kila mahali, na wewe roho yako inawezekana. Sijui. Mwanadamu ni roho. Huu mwili usikutishe. Huu mwili usikutishe. Acha kuangalia mzazi wako mahali ulipozaliwa. Acha kuangalia village mahali ulipotolewa. Wewe ulitoka katika roho mahali kuna Mungu. Sasa Mungu anakurejesha kwenu, akurejeshe katika utimilifu vile Mungu aliye roho, na wewe utakuwa roho na kutimilika katika roho, ili wanapotafuta Mungu wakutafute wewe. Umewahi muona Mungu? Lakini wanapokuwa wanasema huyu anabeba Mungu. Utimilifu katika yeye inamaanisha Mungu atakapokaa kwako atakuvaa. Paulo akasema, Petro akasema, si mimi naishi, lakini nani? Kristo aishi ndani yangu. Tumuone Petro kabla Roho wa Bwana ashuke juu yake. Akamwona Yesu akitembea juu ya bahari. Akasema, je, naweza mimi nikaja? Akashuka na akatembea, akatembea, lakini ndani yake na hajakamilika katika Kristo. Juu yake kunapungukiwa nguvu. Amejifanya kwa kujikaza, lakini mwishowe akazama. Lakini ninakuja kuelezea picha sasa ya Petro wakati amejazwa Roho Mtakatifu, kivuli chake kikafanya nini? Kikaponya watu. Sasa hatutembei kwenye kivuli, tutatembea watu watafute nyayo zetu mahali tulipokanyanga. Mtu anatafuta tu mahali ulipokanyanga, anapokea uponyaji. Kwani wewe ni Mungu? Kivuli kupita tu hivi, uponyaji, muujiza unatendeka. Hii neema ipo kupitia Roho Mtakatifu. Zile nguvu zipo. Mtu anakuja anagusa tu nguo yako, anapokea uponyaji. Yesu alileta mfano ya kwamba mtajazwa Roho Mtakatifu. Mwanamke kaja akamgusa, tayari akapungukiwa, akasikia kuna nguvu zimeachiliwa juu yangu. Alipouliza, kuna mwanamke aliyekuwa na imani, aliposhika na damu ikakauka. Na wewe utakapogusa vazi la Kristo sahihi, vyote vinarudi katika usawa na uhai unaonekana katika walio wagonjwa. Pokea neema sasa, gusa lile vazi la Kristo sahihi katika utimilifu wote. Tumwelewe Mungu katika upana, upana, urefu, kushoto, kusini, kaskazini. Tukimwelewa dans la plenitude, mimi nasema si mambo ya kivuli tena. Sisi tutatembea, tuko moto unaowaka. Hata pepo naanza hapana, hapa kuna moto unaona, wa voila. Msikae kanisani tu tumeimba. No. Kwenye karti yako unasema hapa kuna moto.
Huyu Mungu tumemwacha. Tumeacha Baba, tunaacha Mwana, tumebaki empty. Magonjwa yanakuja yanatuvamia pa, kwani huu mtu wa ndani uko na udhaifu. Bwana asifiwe. Huu roho mimi naachilia kwako katika jina la Yesu Kristo. Umuone, umguse, isikuwe historia. Toka mahali hapa na ujasiri, ukijua kwamba kulikuwa vitu vilikuwa juu yangu na vimeondoka, kwani Mungu yuko mahali hapa. Mungu anakuja kufufua. Heri mwisho kuliko mwanzo. Leo huyu malaika anakuja kufanya ishara, utaona. Soma kitabu cha Waefeso 4:11 na 13. Efesie chapitre 4
Waefeso sura 4
mstari wa 11 hadi 13.
hadi 13. Naye alitoa wengine kuwa mitume,
Wale watakao kutengeneza ili ufike katika hatua ya kuwa kama Mungu katika utimilifu wake ni mtume,
na wengine kuwa manabii,
nabii wa Mungu atatabiri juu yako.
na wengine kuwa wahubiri wa habari njema,
Lazima uhubiri habari njema, anaitwa mwinjilisti,
na wengine kuwa wachungaji
na lazima mchungaji aonekane juu ya maisha yako.
na walimu.
Walimu, hawa watu watano wakionekana kama maisha yako, kwenye maisha yako, watakutengeneza katika hatua unavaa uwezo wa kimbingu. Wanapokutazama wanasema hapana, huyu si mwanadamu, huyu ndani yake kuna Mungu. Sasa wewe kama mtumishi wa Bwana una kipawa gani? Unazuia hata wengine wakuje wainue watu katika hali ya kiroho nao wapokee neema. Hauna neema ya unabii, hauna neema ya kuwa mwinjilisti, hauna neema ya kuwa mchungaji, hauna neema ya kuji. Yaani unajikuta hauna chochote. Utatengeneza watu namna gani? Watabaki kwa jinsi walivyo, hawataelewa Mungu katika upana na urefu, kwani wewe mwenyewe umewazuia. Hawa mapepo ya mapasa, wale ambao wamezuia watu, mtu wa ndani kukua, kuna judgment. Huyu mtu wa ndani hastahili kukaa iko kondani na hivi vitu vya nora, atoke ndani apande. Hiki kitakuwa kinatembea kwa mamlaka yule aliye juu. Lakini wakati tunaachilia mwanadamu anabaki kwa jinsi alivyo, huu mwili utamvuta mpaka afanye dhambi. Hata fanana na Mungu. Aliyokoka anatembea zaidi sana juu ya mwili, anakanyanga mwili, yuko juu ya mwili, hayuko chini ya mwili. Hata fanana na mwili, yeye ameinuka, anakanyanga mwili. Tabia na tamaa za mwili zitaondoka, kwani hawako katika connection. Yeye anatembea, yuko juu, anakanyaka mwili wake.
Amen, amen.
Unakanyaka mwili wako, unakanyaka tamaa, unakanyaka uzinzi, usherati, vyote unavitawala, kwani wewe uko juu ya mwili, na atakayetawala mwili ndiye atatawala viumbe vyote.
Amen, amen, amen.
Alafu uwe mtumishi ambao hautainua mwanadamu atoke katika hali ya kimwili umpandishe juu, kuna judgment. Lazima mwalimu ana kazi juu ya nafsi yako. Nabii lazima atabiri juu yako. Mwinjilisti akufunze. Mtumishi wa Mungu ambao ni pastor lazima naye akulee. Hivi vitu 4 5 vikikotea kwenye ibada mahali mlipo, hamutatengenezwa muwe kama Mungu. Kama nimekuja kutoka Kenya, ni ujumbe wa kipekee ambao Mungu amenipea, ambao Mungu anahitaji kukuinua. Kama ulikuwa umezama chini, leo unapandishwa katika jina la Yesu Kristo. Hii wiki yote kuna wale wamepanda, kuna wale wameona ishara za Mungu zimetendeka. Unashuhudia kwamba nimeona Mungu. Alama lazima zionekane kwako jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Soma verse 12 na 13.
12 nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kwa kusudi la kukamilisha watakatifu.
Hivi hatua tano zikionekana, cinq ministeri ikionekana, ni kukamilisha wanani? Watakatifu. Mtu akikwambia kwamba wewe si mtakatifu, aseme haiwezekani wewe mtakatifu. Unajua tu katika dunia, tu katika mwili. Wewe utamwambia wewe uko chini, lakini mimi nimesha nini? Nimeshapandishwa ili niwe mtakatifu.
Amen.
Wameshapanda juu ya mimi, anatawala mili yao.
Amen.
Utakapofunzwa na nabii, utakapotabiriwa na nabii, hata nani, mtume, mwalimu, mwinjilisti, si unapandishwa?
Amen.
Unakamilisha utakatifu, hautatembea tena chini ya mwili, unatembea juu. Kisha Mungu anakuambia haiwezekani, unajua tunavikwa mwili. Wewe uliachana na mwili.
Amen, amen, amen.
Umeacha mwili huko chini. Si unakanyaka mwili. Sasa unakamilika katika utakatifu. Mimi nakupandisha katika jina la Yesu Kristo, katika imani yako wewe ni mtakatifu. Kukamilisha watakatifu ndio kusudi la Mungu, ili mumfanane. Unajua tunavikwa mwili. Kadiri tunavikwa mwili, hauwezi weza. Wewe kama ungali unavikwa mwili, mwili ni wako, lakini sisi tumepanda.
Amen.
Umwambie mimi nishapanda. Bwana asifiwe. Shangilia Bwana, shangilia Bwana.
Amen, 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 amen.
Endelea.
Okay, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Mwili wa Kristo utajengwa, kwani mwili wa Kristo hakutawaliwa tena na hali ya dhambi. Mwili wa Kristo ndio utaonekana wakati umeshatawala mwili wako. Endelea.
Hata sisi sote tufike umoja wa imani.
Oh, vous êtes invités. Hata sisi sote tufike nini?
Umoja wa imani.
Umoja wa imani, umoja wa imani.
Na kujua sana mwana wa Mungu.
Kuna watu wamjue sana mwana Mungu. Wewe unamjua sana, unamjua tu kimwili kimwili, lakini haiko kimwili. Yeye alikuja na mamlaka ya kupanda juu, juu ya kutawala. Sasa wewe ungali unajua kwamba unajua Yesu Kristo tu iko nguvu tu, hakuna mambo kusema iko nguvu. Haujamuelewa. Siku utamuelewa, utajua ya kwamba nimefanya, nimepanda. Aliye chini hajamuelewa. Kumuelewa sana mwana wa Mungu, unaitaka Yesu, Yesu wa Nazareti, lakini nakueleza kwamba Kristo ndio uelewe.
Hata kuwa mtu mzima.
Achia hapo kwanza kidogo. Yesu alipewa jina la Yesu, kwani mwanadamu hawezi zaliwa kama hana jina. Aseme ndio Yesu, lakini ndani yake kuna fichwa jina lililo juu la mamlaka. Sasa watu wa kimwili, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, wa Nazareti. Akawauliza mitume, mnanijuaje? Na nyinyi mnasema mimi ni nani? Petro akasema wewe ni nani? Ni Kristo. Unajua kwamba mimi ni Kristo? Anasema mwili na damu haikukufunulia, lakini Roho wa Bwana ndiye alikufunulia, na wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na malango ya kuzimu haitakushinda. Wakati umejengwa juu ya Kristo, umetoka katika hali ya kimwili, umepanda kiwango cha utakatifu. Mungu analeta mamlaka juu yako, mapepo, milango ya kuzimu haitakushinda. Watapita huku chini wanakutafuta, hawakuone. Unapanda juu, unalala mbinguni, unakulia mbinguni, unatembelea mbinguni kila saa. Hakuna kutoka. Acha niueleze, hakuna kutoka juu. Ni kupanda, unabaki hapa. Na utakuwa na hisi ya kwamba umeshuka. Unasikia maombi imepotea, unasikia hauna furaha. Kadiri furaha inapotea na maombi inapotea ndani yako, elewa amekushukisha. Lakini yule ambaye amezaliwa na Kristo, aliye kumwelewa Mungu zaidi, yeye anakaa juu kila siku na weketi kila siku mahali kuna Mungu. Wengine wanatembea chini. Kama siku inashika, unajua isemene, niko nasikia tu mpaka nisiombe, walisha kushukisha. Na wakati umeshuka mahali hapa, pepo ziko na wewe. Lakini nasema wewe ni Kristo. Wewe ni Kristo. Unaona? Anayejua Kristo yuko juu. Anasema damu na nini? Na mwili havikufunulie. Kwani alikuwa ameshapanda dimension ya juu, ndiye akaelewa siri. Leo kama mapepo yanatutafunya, leo kama tumefika tu vitu ambavyo vinaonekana juu ya maisha yetu ambavyo ni mapepo, ni kwani tuko chini. Lazima mtu wetu wa ndani apande kiwango cha juu. Atakapopanda kiwango cha juu, mapepo na magonjwa na umaskini na ufukara havina uwezo juu yetu, kwani sisi ni matajiri. Endelea kukamilisha. Hata sisi sote tufike umoja wa imani na kumfahamu sana mwana Mungu.
Hata kuwa mtu mzima, hata kufika kipimo cha urefu wa utimilifu wa Kristo.
Tena naongea upana zaidi, kumjua katika viwango tofauti. Hata mtu awe mkamilifu.
Hiyo neno ukiongea mahali kuna mtu ambaye hajawahi elewa somo kama hili, mtu anaweza kamilika neno ya dunia. Asema haiwezekani na shati Mungu ni mwenye nani kuambia hivyo? Hata mtu afike katika ukamilifu, na ndio kusudi la Mungu, atukamilishe kwa jinsi alivyo, kwenye cheo, kwenye kimo, kama Kristo. En français on dit quoi?
Stature parfaite de Christ.
Stature parfaite de Christ. Kwa jinsi Yesu alivyo, kwa vile alivyoishi duniani, na wewe utakuwa kama yeye kwa jinsi alivyo. Kwani ulifunzwa na ministeri ngapi? Mtume asiyekuwa na roho hawezi kuinua nafsi yako. Nabii asiyekuwa na roho hawezi kuinua nafsi yako. Mwinjilisti asiyekuwa na roho hawezi kuinua nafsi yako. Mwalimu asiyekuwa na roho hawezi kuinua nafsi yako. Hata mchungaji asiyekuwa na roho hawezi kuchunga nafsi yako. Watawatatiza. Maisha yetu ni yale yale, hakuna muujiza, ni kwani hatujafunuliwa roho wa Bwana. Huyu roho wa Bwana anakuja kutukamilisha katika cheo na kimo ya kuwa kama Kristo. Unapozungumza jambo kama nasema haiwezekani, mimi nakueleza jioni ya leo inawezekana uishi kama Kristo. Mniangalie vizuri. Sikia kile ninachokuambia. Ni siri za kimbingu. Bila Roho Mtakatifu hautanielewa. Mbingu inahusika sana juu ya wanadamu ambao hawajaelewa. Kwa jinsi Mungu aliwatengeneza tena upya, wapewe mafundisho ili wabadilike. Nitawaeleza. Sasa watu wengi wanatafuta tu maombi. Maombi, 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 naombi na kutabiriwa. Kuliko upewe mwalimu atakayekufunza. Nabii anatabiri kwa mtu aliyepewa neno. Mwalimu yuko hapo na mchungaji akilea mtu ambaye alifunzwa. Ni tutakaa katika hali ya kufanana tu kawaida kama binadamu wengine. Ijapo Mungu alituma neema tuwe kama yeye Kristo, dans sa totalité. Anasema mwanadamu anaishi kama mwanadamu ijapokuwa ni Mungu. Mwanadamu alipewa uwezo ya kuwa kama Mungu, lakini sasa anaishi kama nini? Kama binadamu. Hatujafanya kazi. Moto huu lazima unachungwa. Huu moto lazima unalindwa. Ndio unasikia kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wake ni wa kwanza hadi 4. Anasema walipokusanyana akasema msiondoke mahali hapa kama hamjajazwa nini? Roho Mtakatifu. Huu Roho Mtakatifu alipokuta ndani yao wako tayari, mioyo yao imetubu na kutengeneza, wanasema ndimi za moto ndio zilishuka. Moto hauwezi kaa mahali hakuna moto. Moto haukai mahali kuna baridi, unakaa mahali kumechamshwa. Sasa wakati tumejifunza kuhusu Roho Mtakatifu, tunachamsha mtu wa ndani ili tutakapoachilia neema, na we moto wako utaguswa, na we leo utakuwa mtu tofauti. Ndimi za moto zikawaka na wakaanza kutabiri, wanaongea kwa lugha mpya. Ikiwa leo lugha yako haiyabadilika, ikiwa leo maisha yako hayabadilika, kwani haujatembelewa na Roho wa Bwana. Roho wa Bwana atakapokujia utakuwa mtu mwingine tofauti. Hutafanana na mtu wa kale. Utakuwa mtu ambaye ni ishara na miujiza, kwani juu yako kuna ndimi inayoonekana. Mapepo hawatakukaribia, magonjwa yatakimbia, hayana uwezo juu yako. Sasa lazima ulinde, uchunge huu moto. Huu moto wa ndani unachungwa kama vile unaweza ukalea baby. Huu moto inafaa usipungue. Na Mungu anapigana sana na adui juu ya moto ulio ndani yako. Kwani huu moto unakupandisha level tu kukua juu. Alafu Mungu anahitaji ndani yako kuwe moto wa kukutosha chini, upande juu ya utawala wa mwili. Alafu Mungu anashughulika sana moto uwe ndani yako. Sasa wakati moto umepotea ndani yako, tayari utajikuta oga. Wakati oga inakujia, una hofu juu ya kipawa chako, una hofu juu ya karama zako, Una hofu juu ya kazi yako, unajikuta woga imekuja juu yako. Elewa, wanaanza kushusha kwenye hali ya juu, wanakuweka chini. Wakati umepoa kiroho, utakuwa hofu, utaogopa kila jambo. Nitakueleza, wakati unajikuta hofu umekea kwako, si muda tena kuomba, ni muda ya kukemea. Unapigana na ile roho. Mimi si mtu wa hofu, mimi sitaogopa. Unajikuta kuna magonjwa yanakuja. Mama, Mungu akubariki sana. Huyu mama tumekuwa naye leo usiku, kuna vitu vimemvia malindi, alipata mataki, akasema siondoki, anakataa. Ndani yake anajikuta pa hamutakaa juu yangu mpaka vimeondoka, yuko hai. Lakini angekuwa watu wengine, kumbe yuko hospitalini sasa. Simama, shangilia Bwana, shangilia. Acha ashuhudie yule mtu. Huyu mama ni mfano. Alibaki mahali hapo, tuliomba naye mwenyewe anaomba, anatembea, anasema hamtakaa juu yangu, hamtakaa juu yangu, hamtakaa juu yangu, mpaka vikaondoka na vikamwachilia, yuko hai. Moto tulizidisha moto, na sisi tukamconnect na moto wetu, na moto wake ulipochamka wameondoka. Kuna vigonjwa vingine ambavyo vinakuja kwa kwetu, kwani moto haupo. Ndani yake akasema sina hofu, mimi najua kwamba mimi ni mshindi, hamtaniwahi. Hawakuwahi. Ndio huyu. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Wakati moto wako utakuwa umepungua, ndani yako kutakosa ile unaita magnet. Enema. Magnet ni sumako inayovuta baraka zako. Roho Mtakatifu mahali alipo ndiyo huu moto ulio ndani yako. Wakati unachochea huu moto, vitu vitakutafuta, si wewe utavitafuta. Pesa itakutafuta na chakula kitakutafuta. Kwani Roho wa Bwana ni yeye anayevuta, anasema msishughulike kwa nitakula nini, nitavaa nini, kwani Roho wa Bwana mwenyewe ndiye atashughulika juu yako. Ni ema iliyo ndani yako ndiyo itakunyang'anyia. Wakati tungali nashughulika, inabidi tunatubu. Nasema Baba unisamehe, ningali nasumbuka juu ya maisha yangu, juu ya kula chakula, juu nitavaa nini. Inamaanisha umeachilia Roho Mtakatifu hayuko kwenye maisha yako. Bwana sifiwe. Na wakati Roho Bwana amepungua ndani yako, wakati ile moto wa Mungu umepunguka ndani yako, utakuwa na mashambulizi kila mara. Hii shambulizi inaisha, tena nyingine inaanza. Hii shambulizi inaisha, tena nyingine inaanza. Unajikuta mbona tulimaliza problem, tena nyingine imebadilika katika nafasi nyingine. Elewa moto wako uko chini. Inamaanisha kuna adui anakuja usiku, anapanda, anaondoka. Ukisoma Mathayo 13:25 anasema, lakini watu walipolala akaja adui akapanda magugu akaenda zake. Wakati umelala kiroho, adui anaingia. Sikulala usingizi, asema ulilalisha mwili. Nitawaeleza, mtu anapookoka, anapochochea mtu wa ndani kupanda juu, yeye kwake hana usingizi. Utalalisha mwili, lakini macho yako ya kiroho yanaona. Utaona hata adui anatafuta kujia, unaona anakuja hivi, unasema niliona maadui walikuja, lakini nimewashinda. Kwani macho yako mtu wa ndani yeye halali. Ameshafufuka na nabaki tu katika juu. Hata lala na mwili kwa jinsi mwili unaolala. Wewe unaolala na mtu wa ndani, ndugu yangu, kwenye shida, lazima upande jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Baridi ya kiroho inaleta mashambulizi mara kwa mara. Na wakati moto wa ndani umepotea, utaanza poteza nafasi ya kiungu. Vile Mungu alivyokutengeneza kwa sura na mfano, uweze kumwelewa, ukae katika dimension ya juu, hali ya uungu unapotea. Katika ulimwengu ya kiroho kuna vitu vingine havitakufikia tena, kwani umeshuka kutoka iskalia ya utakatifu. Umeshuka mahali hapa. Unapotangazia ulimwengu ya kiroho, wanasema mbona hatukujui? Kwani mtu wa ndani amepoa. Bwana sifiwe. Tunatunza nafsi zetu wakati tunatafuta Mungu. Tunatunza baraka zetu wakati tunaendelea tukikaribia Mungu. Kila siku tunafungua milango mpya juu ya maisha yetu. Kadiri wapoa kiroho na milango inazidi kufungwa. Roho wa Bwana yuko tayari kutuvika utukufu wake.
Tufanye kazi kwa ujasiri ili milango iliyofungwa ifunguliwe. Mimi nahitaji jioni ya leo upokee tena kitu kipya. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, utaanza poteza neema. Ungeombea mtu apokee uponyaji, uponyaji unapotea. Ungetafuta somo ambalo litawabariki watu, unakosa hata verse. Elewa moto umefanya nini? Umeshuka. Nitawaeleza katika ufalme wa Mungu kupoteza uwezo wa Mungu ni haraka, lakini kurudisha utafanya hivi. Roho wa Bwana ametujia, tusipoteze moto wa ndani. Chamsha mtu wa ndani, mchamshe asubuhi, mchamshe mchana, mchamshe jioni, hata saa za usiku. Mimi nitawaambia usimalize usiku wote kama unalala, kama haujaamka kuchamsha mtu wa ndani. Ukilala sana usiku wote utakuja jikuta nawe umeshuka. Alafu mwili inafanya usiamke, usiamke, solale tena. Wako na kushukisha, wakutoe huku chini, wakuje mkutano. Na mtakapokutana unasikia amka,
Leo siende, anasema leo siende kwa maombi asubuhi, tenda kwa mchana.
unasikia badini lilamuka, unajisikia hapo kuna walikulalisha, wandani walimshusha, wakamlalisha, alafu mkafanana. Hii roho ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Nitaonesha tena faida nyingine. Faida yako italeta vitu vyako kujileta automatically wakati moto umepanda. Kuna vitu vingine ambavyo unajikuta asubuhi naamka lazima mkate uwe kwenye meza na mayai frites vinajileta automatically. Viko wapi? Wengine kukula mayai ni histoire tulikulaka. Kuna vitu vingine ambavyo unajikuta vile havikuwake vyetu ni vya watu. Ijapokuwa Roho Mtakatifu anasema vile viko automatic, vinakuja ni vyako. Utakuwa Mkristo wa kutamaniwa. Utakuwa Mkristo watu wanakuja kuomba msaada kwa si wewe unayoenda omba msaada. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Moto wako ukishuka, kuna vitu ambavyo vitapotea, vinakuogopa na pesa inapotea. Na adui atakuingilia kwenye maisha. Ulinzi utaondoka kwako. Viwango navyo panda zaidi, na ndio viwango vya malaika wa Bwana kujikoncentre juu yako, juu ya protection. Anasema nitakuwa ukuta juu ya wale wanaomlilia Mungu mchana na usiku. Ukiona mtu anayeomba muda mrefu anachochea moto wa ndani, kwani shetani amejaa, amevaa watu. Watu wa shetani nao wanajikoncentre sana wapate ile moto, nao wanajazwa Roho Mtakatifu. Mahali atakapokanyanga deja unakutanisha anatawala. Leo umefika tu wanakuja mahali ulipo, anakupnotize, anakuangalia tu kwa macho, macho tu inakumaliza. Anajiconnect na macho yako, anakamata nafsi yako, anaitrete juu ya macho yako. Unajikuta anaanza kuambia fanya hivi, mara moja unaenda tu saki kondoro. Sawa sawa. Wakati moto wako wa ndani utaenda lala na mtu ambao haukukusudia. Unashangaa kama ameshamaliza kazi, useme Mungu wangu nilikuwa namna gani? Kwani moto wa ndani umfanye ulishuka. Wana upako zaidi. Yeye kukaa mahali ulipo. Alo sere, viko hai. Mara saa we. Moto ulishuka. Hata kwa mama wa nyumba anakusalimia tu hivi, mkono wake una upako. Mkono wako mara moja unaenda. Mara moja anagusa kwa mtu wa ndani. Paske wewe mwili na huyu mtu wa ndani wako chini. Lakini utakapopanda juu hata kusalimie, yeye ndiye atachomeka, kwani wewe ni moto. Akikuangalia macho yake yatawekwa chini, yako yatamwangalia. Presence yako ataondoka, anasema siwezi nikakaa mahali. Kusudi la Mungu ni kutufanya tofauti. Miungu, mapepo haina uwezo juu yako, mtu wa Mungu. Chunga moto, moto wako usipungue.
Vile Mungu anaweka mafuta juu ya watumishi wa Mungu, na ni hivyo hivyo mapepo, watu wa mapepo nao wana mafuta ya domination, wanafunga nao wanaomba. Usiende mlimani kuomba na fulani na iko, unafikiria naomba Mungu wako. Wengine wanaenda kule huko wanafanya maevocation. Tena wanakuwa watimilifu katika hali ya kutafuta zile nguvu. Wanamwambia usikule 3 jours. Na atakamilisha hata kula 3 jours. Usikunywe hata maji. Lakini Mkristo mwambie usikule 3 jours. Kelele. Haiwezekani. Hapana, unajua basi, unajua mwili. Nani alikwambia? Tunatafuta nguvu za Mungu, tupande viwango vyetu. Mahali kuna jene watu ndio wanakula. Na si basi tulijene, lakini kimchunguza anaenda ndani ya shamba. Unajua siku hizi tuko kwenye mafungo. We na kamekula. We ndio unajiua. Lakini hawakukuja hawako mahali hapa. Bwana sifiwe. Wakati moto wa ndani macho yako yanafungwa. Moto wako wa ndani umefungua, macho yako yanafungwa na kusikia roho wa Bwana hautamsikia. Utaanza sikia masauti ya mapepo kuliko kusikia sauti ya Mungu. Roho wa Bwana ametujia watu wa Mungu. Mungu anasema nimekuja kuwafanya kwa mfano na kwa sura yangu ili mutimilike katika yote, muwe kama Kristo. Wanapowaona wasiwaone nyinyi, waone Kristo aliye ndani yenu. Sasa hizi nguvu hazitaonekana kama ungali tu kikawaida kawaida. Hii 5 minutes unaweza pokea zile nguvu. Amini uwezo wa Mungu. Ondoa akili yako ya kibinadamu. Mungu anakuja kutengeneza. Inua mkono yako. Mwingine wewe kwenye kifua. Simama kwenye maisha yako, simama kwenye miguu yako. Ambao ni nyeupe, tunakuja zama mahali hapa. Kiwango cha imani kinakuja traiter yako. Mungu anahitaji akutoe katika hali ya kikawaida. Ninaomba hii neema iguse kila mtu binafsi. Hii ni madhabahu ambayo Roho Bwana yupo. Tumejifunza mengi katika wiki. Ni wiki tatu tunapewa mafundisho ya kiroho ya kututoa chini na kutupandisha juu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, nimesikia sauti yako. Umenena pamoja nami. Nimesikia neno lako. Kusudi lako nibadilike. Nifanye kuwa upya. Nipande viwango vya juu vya utakatifu, vya ukamilifu, vya kufanana na wewe kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, unijie sasa, uniguse, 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 uniponye, unifungue kwa jina la Yesu Kristo. Sema Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, wewe ndiyo kiongozi. Roho Mtakatifu, nitembelee, nitembelee, nitembelee kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Hapa tunasi Roho Mtakatifu, kwani yeye ndiko kwenye control, yeye ndiko nafanya kazi sahihi. Tunamwita mahali hapa ashuke na tawale, akuje akuguse, akuje akuponye, kwani ndiye anafanya kazi katika masaa hii. Alika sema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, unijie sasa, uniguse, unibadilishe. Dunia na shetani wasinione, mwili huu usinione, nipande viwango vya juu katika viwango vya roho kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa shetani, nakataa shetani, nakataa mapepo, nakataa magonjwa, nakataa umaskini. Mimi ni wa roho, maisha yangu yana njia kiroho. Mwili huu hautanishika tena. Nimepanda, nimeamua na kupokea roho.
Kwenye maisha yangu, uniinue sasa. Kuna malaika kunatembea, kuna malaika wa Bwana kunatembea, kuna malaika wa Bwana kunatembea, malaika wa Bwana kunatembea. Anakutoa katika hali ya kimwili, anakutoa katika maisha ya kimwili, anakutoa katika maisha ya kawaida. Roho Bwana anashuka kulingana na sauti yako, unapopiga sauti yako anakutoa kwenye majeneza, kwenye makaburi. Wengine walikufa leo wanafufuliwa. Watembea na roho ya mauti, watembea ulichokufa. Rika baba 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 baba. Alikasema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, uniguse, unifufue leo, nifunguliwe leo, nifunguliwe. Power, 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 power. Rapapapapapapapa. Ninachilia roho, anakutengeneza tena upya, akutengeneza upya, uishi maisha ya kimbingu, uishi maisha ya kimbingu, uishi maisha ya kimungu. Rika pa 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 pa. Puissance, puissance. I release, I release, I release. Kuna roho, kuna roho iko natembea, iko natembea. Huyu ni malaika, iko natoa wengine katika mashasie, wengine walifungwa. Kuna nguvu za Mungu ziko natembea, kuna nguvu za Mungu ziko natembea, kuna nguvu za Mungu ziko natembea. Puissance, puissance, puissance du Saint-Esprit. I release the power. Roho wa Bwana tembea, uwafufue Bwana, uwafufue Bwana, watoe katika ile kimwili, watoe katika ile kimwili, wapokee nguvu mpya, wapokee nguvu mpya, wapokee elevation Bwana, uwabadilishe jioni ya leo, uwabadilishe jioni ya leo, wapokee nguvu mpya, wapokee nguvu mpya, acha uwabadilishe, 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 ishara zako, ishara zako, acha ziwaguse. Reka baba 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 baba, ninachilia zile nguvu, ninachilia nguvu za Bwana, naachilia uwezo, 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 uwezo wa Roho Mtakatifu, uwezo wa Roho Mtakatifu, tembea juu yao, tembea waguse. Rika baba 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 baba. Jikonekte na malaika, jikonekte na malaika. Kuna nguvu za Mungu zinatembea, kuna uwezo, kuna uwezo, kuna mamlaka. Rika baba baba baba, magonjwa yaondoke, roho za kifo, naomba ufufuo, nafungua sasa maisha yake. Ri pa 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 pa. Utawala mauti, utawala wa giza, utawala mauti, toka haraka. Kuna uzima, kuna uzima. Ninamuinua, namuinua, namtoa kwenye makaburi, natoa maisha kwenye makaburi, makaburi, makaburi. Leo mnaachilia majeneza, mnaachilia majeneza, mnaachilia mauti, ondoka, mauti, ondoka. Pokea nguvu, pokea roho, uponyaji, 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 uponyaji. I release uzima, uzima, ninaachilia uzima, naachilia uzima, naachilia uzima, naachilia uzima. Rika baba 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 baba, uzima juu ya, uzima juu ya, uzima juu yake. Baba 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 baba, kila utawala wa giza chomeka tekete, chomeka baba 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 baba, rika baba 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 baba, rika baba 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 baba. Jikonekte na roho Bwana, jikonekte na roho Bwana, jikonekte na roho Bwana. Mungu anagusa sasa, Roho Mtakatifu anafufua. Raba baba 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 baba, acha miguu yake funguliwe, acha miguu yake funguliwe, acha miguu yake funguliwe. Alama za Roho Mtakatifu zionekane, uponyaji uonekane. Roho Mtakatifu tembea. Ninaangusha kila utawala, naangusha kila utawala uliyemfunga katika maisha yake, kila miguu malipo chomeka. Baba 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 baba, I release. Ninafungua, ninafungua, nafungua miguu yake awe huru sasa. Kila kamba aliyemfunga zichomeke. Baba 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 baba, I release the power. Baba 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 baba, I release the power, I release the power, I release the power. Nachilia baba baba, moto wa Bwana, nachilia moto wa Bwana, nachilia moto wa Bwana juu ya maisha yake, juu ya maisha yake, acha funguliwe, acha funguliwe. Rika baba baba baba, zikanda baka talabaka, rokonda baba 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 baba, utawala wa giza, achilia, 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 achilia maisha yake. Pa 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 pa, teketea, pa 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 pa, teketea, pa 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 pa, alumachilie, alumachilie, alumachilie. Utawala wa giza, toka toka toka, pa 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 pa. Ninachilia zile nguvu, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, tembea, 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 pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu mpya. Rika baba baba baba, mpaka mafuta, mpaka power ya Roho Mtakatifu, acha vichupuke juu yake, karama za Roho Mtakatifu acha zitembee juu yake. Pokea, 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 pokea. Rika baba baba baba, Rika baba, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu, baba baba baba, naachilia nguvu, nafungua sasa, nafungua maisha yake.
Nafungua maisha yake, nafungua maisha yake. Fe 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 fe. Moto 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 moto. Naachilia moto moto moto. Moto wa Bwana tembea, moto wa Bwana tembea. Ukamfufue sasa, ukamfufue sasa. Acha awe huru sasa, acha awe huru sasa, acha awe huru sasa. Rika ba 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 ba. Moto wa Bwana tembea, tembea juu yake, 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 tembea juu yake. I release the power, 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 power. Nguvu za Roho Mtakatifu. Tembea sasa, tembea juu yake, umfungue sasa, awe huru sasa. Rika ba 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 ba. Moto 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 moto.
Pandisha tena mama.
Maisha yake iwe huru sasa, maisha yake iwe huru sasa.
Pandisha, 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 pandisha.
Acha Baba nguvu zako zitembee, zitembee, tembea juu yake.
Pandisha, pandisha, pandisha. Pandisha tena.
Rika ba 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 ba. Naachilia, naachilia, naachilia zile nguvu.
Pandisha tena.
Uzima uonekane. Rika ba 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 ba. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia nguvu za Bwana, naachilia nguvu za Bwana, naachilia nguvu za Bwana, naachilia nguvu za Bwana. Rika ba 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 ba. Rika ba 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 ba. Moto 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 moto. Nagusa Baba, mguso wa Roho Mtakatifu, mguso wa Roho Mtakatifu. Ba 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 ba. Rika ba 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 ba. Acha funguliwe sasa, acha funguliwe sasa. Uhai uonekane, uzima uonekane, uzima uonekane. Rika ba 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 ba. Naachilia zile nguvu. Moto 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 moto. Ba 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 ba. Rika ba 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 ba. Chomeka tekete, chomeka tekete, chomeka tekete.
Le parla de Jésus.
Kila utawala ushindwe. Ba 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 ba. Yuko huru sasa, acha funguliwe, acha funguliwe.
Tunatembea.
Rika ba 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 ba. Choweka, choweka, choweka. Kila utawala uliyemfunga leo naachilia, leo naachilia, leo naachilia. Pa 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 pa. Uhai na uzima onekane, uzima na onekane.
Moto, moto,
Rika ba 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 ba. Moto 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 moto.
Moto unashuka mwilini, moto mda, moto unashuka, moto.
Kila utawala aliyemfunga leo nasema aleko myo. Yuko huru sasa, anafunguliwa. Rika pa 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 pa. Chomeka, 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 chomeka.
Moto, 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 moto.
Awe huru sasa, acha funguliwe. Pa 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 pa. Kila pepo pa pa pa.
Asante Yesu Kristo Bwana Baba.
Toweka.
Andre pandisha radikali.
Pa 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 pa. Utawala wote wa giza, vyote mliochukua juu yake leo mnarejesha, leo mnarejesha.
Malaika Bwana iko nazunguka. Malaika Bwana iko nazunguka.
Acha maisha yake, acha maisha yake, acha maisha yake.
Malaika Bwana iko nazunguka. Rika breka tia rake teke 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 teke.
Kitangaza uhai, uzima onekane juu yake. Vyote mliomlisha kwa njia ya kipepo mnaachilia.
Rika braka pale.
Rika baba baba baba, rika baba baba baba.
Moto natembea moto.
Toweka, toweka.
Moto.
Toka juu yake, toka juu yake, achilia, alo achilia, alo achilia maisha yake.
Baba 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 baba. Baba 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 baba.
Rika baba baba baba. Moto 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 moto. Je connecte na malaika.
Rika breka tia
Rika baba baba. Moto wa Bwana, moto wa Bwana tembea, tembea juu yake.
moto.
L'esprit de Dieu, l'esprit de puissance, l'esprit de résurrection.
Pia moto
Minaachilia sasa juu yake sasa, awe huru sasa. Rika baba baba baba. Minaachilia nguvu za Bwana, naachilia nguvu za Bwana, naachilia nguvu za Bwana. Uwezo na Roho Mtakatifu. Baba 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 baba. Sema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, uniguse sasa, uniguse sasa, unifungue sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo Bwana mabwana na
Moto, moto, moto wa Roho, niguse sasa. Kuna nguvu zinatembea, kuna nguvu zinatembea, kuna nguvu zinatembea. Huu Roho Bwana anatembea kama moto. Kuna ishara. Fe devora, fe devora, fe devora. Alomwachilie kila utawala, kila mamlaka. Kuna nguvu za Mungu, kuna uwezo, kuna mamlaka kimbingu inatembea sasa. Moto, moto ndio huu, moto ndio huu. Pokea zile nguvu, pokea zile nguvu. Ufunguliwa, ondoka, achia, achia maisha yake, achia roho yake, achia, achia roho ya maskini, potea, potea. Hii mizigo, mizigo mimi naiangusha. Pa! Toka haraka, achia, alo achia, alo achia, achia mwili wake, achia mwili wake, achia mwili wake, achia mwili wake, awe huru sasa, acha afunguliwe. Ba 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 ba. Moto, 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 moto kwenye miguu, moto kwenye miguu, moto kwenye miguu, mahali pote uliyofunga, alo mnafungua, alifungua, alifungua, alifungua. Ba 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 ba. Moto, fire, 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 ba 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 ba.
Moto tembea.
Fire, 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 ba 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 ba.
Ale.
Chomeka, pa pa pa. Toka.
Rika breka tia paria rake teke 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 rake teke teke rake teke teke teke
Moto, moto, re, re, asili toka, asili ondoka.
teke raba ba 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 raba ba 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 raba ba ba ba.
Hai, fire, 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 fire.
Ale moto, ale moto, ale moto, ale moto, ale moto, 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 moto ashaka,
Ondoa hiyo maske, pa, toweka, enda haraka. Hii maske mliovalisha mimi naiondoa, mimi naiondoa, mimi naiondoa. Roho za maskini, roho za kuzikosa kosa, na bomola, na bomola, mimi naangusha roho.
moto ashaka, moto Kristo, moto ashaka.
Pandisha maombi, pandisha maombi hapa. Omba, omba, omba maombi. Concentrate.
Kila kamba aliyomfunga mimi naikatakata, nafungua nafsi yake, nafungua nafsi yake, naitoa kwenye makaburi, kwenye maisha aliyofunga, mimi nafungua sasa, yuko huru sasa, acha afunguliwe.
Pale pale, pandisha maombi pale. Pandisha maombi pale pale. Pandisha maombi pale pale. Pandisha maombi pale pale.
Re pa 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 pa.
Au puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus.
Alo mwende, chukua mizigo zenu, chukua mizigo zenu.
Rababa.
Nyie mliyemfunga, alo chukua mizigo zenu, alo mwende haraka, alo mwende haraka.
Pray.
Natangaza mara tatu, mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, alo potea kwa jina la Yesu Kristo.
Moto. Omba. Omba, omba. Pour moi, ça pour moi, pour moi,
Nikitangaza uzima, roho ya uzima, roho ya uzima juu yake, roho ya uzima juu yake, roho ya amani, roho ya salama, acha imuvike, roho ya utajiri, acha poke nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
unamwachilia, unamwachilia, unamwachilia.
Kila utawala na kila mamlaka, maroho zote za kuzimu, maroho zote za kichawi, kila utawala nasimama juu ya watoto, nasema muondoke. Kila siri nasema leo ni mwisho, hamuna uwezo juu yake, hamtamtatiza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaachilia moto, fire, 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 fire. Nguvu za Roho Mtakatifu tembea, nguvu za Roho Mtakatifu tembea. Naangusha kila utawala, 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 kila roho chafu toka haraka.
Vyote vya kumwangaisha na vishambulia. Asili mwanamwacha, kamba zote zinakata, masheni zinakatika, kamba za madhabahu, poromwa, poromwa, poromwa.
Toka, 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 toka. Achia maisha yake, achia maisha yake. Yuko huru sasa, anafunguliwa, anafunguliwa, anafunguliwa. Moto, moto, moto juu yake, moto juu yake. Kila vifungo chomeka, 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 chomeka. Alo, mwachilie, achilie, asili toka, toka haraka. Pa, chomeka, pa, chomeka, pa, chomeka, pa, chomeka, pa, chomeka. Teketea, teketea, teketea. Achia maisha yake. Kila mahali umemfunga, nasema ni mwisho. Pa, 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 pa. Chomeka, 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 chomeka. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Pa, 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 pa. Moto, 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 moto. Pa, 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 pa. Kila utawala, toka, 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 toka. Leo mnaachilia, leo mnaachilia. Achilia maisha yake, achilia maisha yake. Pa, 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 pa. Toka, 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 toka. Achia, achia. Hamutakaa kwake, hamutamtawala. Leo anafunguliwa, leo anafunguliwa, leo anafunguliwa. Maisha yake yanafunguliwa, maisha yake yanafunguliwa. Moto, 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 moto. Pa, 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 pa. Chomeka, alo mwende, alo mwende, alo mwende, alo mwende. Kila vifungo vya asili, potea, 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 potea. Alo machilie, alo machilie, alo machilie. Achilie maisha yake, achilie maisha yake. Pa, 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 pa. Moto, moto, moto. Chomeka, chomeka, chomeka. Fe, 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 fe. Fe, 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 fe. Fe, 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 fe. Moto, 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 moto. Pa! Pa, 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 pa. Chomeka, chomeka, chomeka.
Moto
Re, re. Pa, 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 pa.
moto inatembea, moto inatembea, nguvu za Roho Mtakatifu, moto mikono, raketeketeke rika brakate rabababa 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 rabababa.
Pa, chomeka. Pa. We, pa. Pa, mfungue. Pa, mfungue. Pa, mfungue. Pa. Pa. Anaenda kuzimu, enda kuzimu. Enda kuzimu. Achilia. Achilia, achilia. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake.
Moto, moto mdamu, moto mshika, moto unashikilia rabababa rabababa.
Huyu si wenu, huyu si wenu, huyu si wenu, huyu si wenu. Moto. Pa. Fe.
Kila mbegu isiyopandwa na inachomeka, kila mbegu isiyopandwa na Baba inaanguka, kila asili Bwana Roho anateketeza, Bwana aongoe, Roho Bwana aongoe, au nom puissant de Jésus, naongoa, naongoa kila madhabahu inashambulia, kila kwenye bana traite maisha inashambuliwa, kila kwenye bana traite majina inashambuliwa.
Fe Devora. Fe Devora. Fe Devora. Toka haraka. Alo achilia, achilia, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Moto, moto, moto. Moto, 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 moto. Moto, moto, moto. Pa, chomeka. Toka. Re. Toka. Hamuna uwezo juu yake, hamtamtawala. Natangaza ushindi juu yake. Amefunguliwa sasa. Pa! Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Yuko huru sasa. Alo muondoke, alo muondoke. Chukua mizigo zenu, chukua mizigo zenu, chukua mizigo zenu, chukua mizigo zenu, chukua mizigo zenu. Mnamwachilia, mnaachilia. Pa, mahali pote mlificha. Pa!
Rababa ikabrekatia rakete.
Sema moto wa Bwana. Moto wa Bwana.
Ale moto inatembea, ale moto inatembea, moto inatembea, moto inatembea, moto na libere, le feu de la libération,
Shuka juu yangu. Teketeza kila falme. Teketeza kila mamlaka. Kwa jina la Yesu Kristo. Moto!
feu de libération,
Moto! Moto wa Bwana.
feu de libération,
Moto wa Bwana. Shuka juu yangu.
feu de libération, feu de libération.
Shuka juu yangu.
Asili mnamwacha, asili mnamwacha, asili mnamwacha, asili mnamwacha,
Angusha kila ngome. Angusha kila ngome. Kila utawala. Kila mamlaka.
asili mnamwacha, kamba zote,
Roho za chafu. Roho chafu. Roho ya maskini.
kila kamba, kila utani, kila maisha
Roho ya magonjwa. Toweka sasa.
au nom puissant de Jésus.
Chomeka, jiombe, jiombe, jiombe. Pigana zile maroho. Baba, baba, mimi naachilia moto.
Jésus, uwezo, kila laana uwezo, kila
Mimi naachilia moto. Mimi naachilia moto. Kila utawala, kila mamlaka, roho zinazomfunga, roho za kumtatiza, roho za kurejesha nyuma kwenye familia.
unamwacha, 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 unamwacha.
Moto, moto. Mimi naachilia moto. Mimi naachilia moto. Mimi naachilia moto. Mimi naachilia moto. Naachilia moto. Alo, mimi nabandua. Mimi nabandua. Mimi nangoa.
Naongeza Jésus,
Yote mliyopanda kwa njia ya kichawi, kwa njia ya waganga, chomeka baba baba baba, chomeka tekete, chomeka tekete, kila mizigo, kila mizigo, kila mizigo mliyoweka juu yake, baba baba baba, alumtekete, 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 alumtobeke, alumtekete, mizigo, mizigo, chomeka baba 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 baba, alomondoke, alomondoke, munajisalimisha, munaachilia, achilia maisha yake, achilia watoto wake, achilia kizazi chake, rika baba baba baba, chomeka baba baba baba, teketea, teketea, alo libere, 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 alo munafungua, unafungua kizazi, unafungua kizazi, achilia watoto, achilia watoto, we pepo, nasema leo ni mwisho, leo ni mwisho, hautakaa ndani yake, hautatawala. Moto, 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 moto kwenye kizazi, moto kwenye kizazi chake, rika baba baba baba, rika baba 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 baba, zikandala bakasakaba, yoko sokondolo bakataba, reke bebe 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 bebe, moto naenda, moto naingia kwenye nyumba, moto naingia kwenye nyumba, ninatengua roho zote, mademo zote, roho za nyoka, roho za mende, kila utawala, majini, mapepo, leo anafunguliwa, wewe huru sasa, anafunguliwa, moto, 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 acha baba kamzingire, acha moto kamzingire, acha moto kamzingire, umepiganie vita, na ondoa maisha kwenye umaskini, mwenye majute, roho zote chafu, leo mnaachilia, pe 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 pe, kila utawala, mnaachilia, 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 mnaachilia maisha yake, ba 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 ba. Chomeka tekete, chomeka tekete, chomeka tekete, kila utawala, kila mamlaka, roho zote za giza, roho zote za giza, roho za asili, toka haraka, imikosi bala yote mlesema juu yake kwa kumtatiza, nasema mnaenda leo, mnaachilia, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia nyota yake, achilia nyota yake, achilia mume wake, rapapa, nateketeza, nateketeza, mnaachilia, mnaachilia, moto, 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 naondoa kila mikosi, naondoa kila bala, kila kamba aliyomfunga, kila utawala, kila mama aliyomfunga juu yake, baba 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 baba, awe huru sasa. Fire, fire, fe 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 fe. Leo nasema mko mwisho, leo mnaachilia, leo mnaachilia, leo mnaachilia, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, pa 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 pa. Baba, natangaza ushindi, natangaza nuru mpya, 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 natangaza uhai, uzima, roho ya uzima, roho ya uzima, roho ya uzima, naachilia juu yake. Pokea roho ya uzima. Pokea roho ya uzima kwa jina, kwa jina. Sema moto. Sauti yako ndio itaingia katika ulimwengu ya kiroho. Kadiri inapenya kwenye ulimwengu wa kiroho, inaenda nyang'anya vitu vyako, inanyang'anya nafsi yako, inanyang'anya mali yako, inanyang'anya mume wako, inanyang'anya biashara yako. Sema moto! Moto! Tutaita moto mara saba. Ile ya saba kuna kazi ya Roho Mtakatifu. Wewe mwenyewe anaingia sasa. Ni malaika Bwana anaingia sasa kwenye kazi, kwenye katika hatua zake zote. Hii Roho Bwana anafanya kazi. Sema moto! Mara ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Naona wengine wakifufuliwa, na watoka kwenye maserke, na watoka kwenye maserke, na watoka kwenye maserke. Ba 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 ba. Nafufua maisha yao, nafufua maisha yao, nafufua maisha yao, nafufua maisha yao. Ba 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 ba. Kuna nguvu za Mungu zinatembea, zinatembea, zinatembea. Jikonekte, jikonekte. Rika ba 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 ba. Rika ba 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 ba. Ni sauti imefika kwenye asili ya kwenu, inasema mnamwachilia. Ile asili leo inalia, inalia na kuachilia. Imeshafunga kazi, imefunga mume wako, unakaa katika maisha kuteseka. Kuna moto wa Bwana ambao umeenda, unaenda fufua, unaenda fufua, unaenda fufua, unaenda fufua, unafufua. Rika pa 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 pa. Afya yako, afya yako iwe huru sasa, iwe huru sasa.